Sitosahau, yani kuna mdada mmoja aliniambia kwamba nikamtupe hapo bondeni. Kipindi hicho ana kama mwaka. Mimi mwenyewe nguvu sina. Nguvu sina na cha kumlisha sina. Pakulala ndo kama hivi tunalala wote humu ndani watu wanne kitanda kimoja. Nashindwa kumweka chini kwa sababu ya ndani huku kuna vuja. Mvua zikinyesha. Kwa hiyo ningeomba kama ingepatikana sehemu ya kaka kwenda kumwangalia hata kwa mwezi mmoja.
Usilie mama.
Kama mwingine anaona kero, kwani umekaa mlangoni kwangu, anampiga teke anayuka huko. Mimi naisha tu kumchukua mwanangu basi njoo kae huko. Usiende mlangoni kwa watu mwanangu.
Pole sana.
Kama msaidia anakuwa anajisaidia, uwezo wa kumnunulia pampers sina. Anakuwa anajisaidia. Kwa hiyo anakuwa anachafuka, anachafua ukumbi. Sasa ingine anakuwa nimetoka nikirudi namkuta yuko peke yake, watoto wamemkimbia.
Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa mama Jackson hapa, kama anamuona akiwa anambeba mtoto wake ambaye ni mlemavu wa viungo vyote, ambaye hajiwezi kwa chochote. Kila kitu anabeba tu na mama yake. Tia. Huko ndo ndani ambao anakaa mama yetu. Si unamweka kitandani? Jackson. Jack. Jackson. Mambo. Jackson. Mambo.
Shika.
Anaweza kushika kitu? Hawezi. Mtazamaji wa DTV, kama nilikuonesha clip ya kwanza ambapo mama Jackson akiwa alikuwa anambeba mtoto wake na kumpeleka ndani, lakini pia yote kwa yote ni washukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport kupitia hapa DTV. Leo nimekuja kwa mama Jackson na lengo la kuja hapa ni baada ya kupigiwa simu na watu mbalimbali wakinieleza changamoto yake ambayo anapitia mama huyu akiwa na mtoto wake ambaye wa kiume anaitwa Jackson mwenye umri wa miaka 16. Ni mlemavu ambaye hawezi kufanya kitu chochote zaidi tu anafanyiwa yeye na mama yake hapa. Kwa hiyo nitaenda kuongea naye mama yake, atanijuza ilikuwaje mpaka mtoto wake kufikia sehemu kama hii. Ana miaka 16, ni changamoto gani ambazo amezipitia? Tunajua mtoto kuanzia mchanga mpaka anafikia umri kama huu, na mtoto ambaye hawezi kufanya kitu chochote, basi kuna changamoto nyingi sana ambazo wanapitia wazazi ambao wanalea watoto ambao wana matatizo kama haya ya mwili mzima. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa kuwa bado yuko naye hapa na mtoto tumemkuta ni mtu wa furaha. Ukimuita Jackson, Jackson ni mtu tu ambaye anatabasamu kila saa. Lakini pia tunashukuru kwa wote ambao wanaendelea kusupport watu wetu. Jamani, yeyote ambaye unamuona anamleta hapa basi anahitaji msaada wa kutosha zaidi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kusupport. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, msaidie mtu yote ambaye anamleta hapa kupitia DTV. Usiishie tu kuangalia habari hii bila kuchangia chochote. Hata kama una shilingi 1000, changia hicho hicho ndio ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha Said Maege.
Ni mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa Morogoro, nani babangu Mdengereko, mamangu Mluguru.
Mluguru. Asili yenu ni wapi?
Asili yetu Rufiji.
Rufiji. Okay. Unaona miaka mingapi sasa hivi?
Nimezaliwa 71, hata sikumbuki.
Umezaliwa mwaka 71. Okay, sawa, hakuna shida. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto wangapi? Watatu.
Ndio.
Wa kike wangapi?
Wawili mapacha.
Na kiume?
Mmoja ndio huyo hapa mlemavu.
Ndio huyo mlemavu Jackson, si ndio? Haya bwana, pole na changamoto zote unazopitia na mtoto wako, pole sana. Mtoto wako huyu ulimzaa mwaka gani?
Nilimzaa mwaka 2008.
2008.
Ndio.
Oho, na ulimzaa na changamoto hii?
Nilimzaa manjano.
Alimpata manjano nilivyojifungua siku ya kwanza, siku ya pili yake kaonekana na manjano.
Na manjano.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo tumekaa ndani ya mwezi mmoja na siku 10 nikaruhusiwa. Nikarudi nyumbani. Nikakaa kipindi cha kukaa chini ndo kaonekana kwamba yani nikimweka anaondoka. Kwa hiyo nikabidi nimpeleke CCBRT. Peleka kule ndo nani mazoezi ikashindikana, ndo kutokana na kipato changu kidogo, chakula na nauli.
CCBRT ulivyompeleka alikwambia
Wameniambia uti wa mgongo.
Una nini?
Wamesema mtu wa mgongo hauna nguvu. Pengine.
Pengine mgongo. Hazina nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wakakushauri ufanye nini na nini?
Ndio wameniambia tukazana na mazoezi.
Kaza na mazoezi.
Ndio.
Na alifanya mazoezi kwa muda gani?
Alifanya mazoezi ndani ya kama mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Ulikuwa unamkazania mazoezi. Na kila ukienda kwenye mazoezi ulikuwa unalipia shilingi Bure.
bure.
Ikawaje ukaacha mazoezi na mtoto alikuwa ni bure?
Nauli.
Nauli. Na kipindi hicho unakaa
Nakaa huku bondeni.
Huku bondeni.
Ndio.
Kutoka mpaka CCBRT. Na hapa mpaka CCBRT si gari moja?
Nilikuwa natoka hapa na mguu natembea mpaka Mbuyuni, round about pale.
Pale roundabout.
Pale ndio nilikuwa napanda magari yanayotoka Gongo la Mboto.
Kigogo roundabout. Ndio unapanda magari na Gongo la Mboto ambayo yanaenda Msasani.
Ndio.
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 Na mtoto wako mgongoni.
Ndio.
Sasa. Haya bwana, changamoto zilikopo nyingi sana. Baba wa mtoto yuko wapi?
Ameshafariki.
Amefariki mwaka gani?
Mwaka 2013.
2013.
Ndio.
Kipindi ambacho wewe unahangaika na nauli, baba mtu alishindwa kumsaidia mtoto wako kwa masuala ya nauli? Wewe kwenda hospitalini mtoto wake kufanya mazoezi?
Alishindwa, yani tuseme kama alimkataa mtoto.
Alimkataa mtoto.
Ndio.
Kwa nini alimkataa?
Ndio sijajua, pengine kutokana na ulemavu.
Ndio huyo mwanaume ambaye umezaa naye watoto wote watatu.
Ndio.
Ina maana wale wawili aliwakataa, aliwakubali.
Walikuwa kubali, ila huyu alimkataa.
Alimkataa.
Ndio.
Kipindi ambacho
Alihisi sio wa kwake au vipi?
Yani sielewi, lakini mwenyewe aliniambia mimi huyo kwako wewe.
Okay, na ulichukua jukumu gani baada ya babake kukataa?
Sikuchukua jukumu lolote, niliwata tu ndugu zangu, akanambia achana naye.
Ndugu zake.
Ndugu zangu, ndugu zake, hata ndugu zake wala. Niliwata tu ndugu zangu niliwaambia, akaniambia achana naye basi.
Kwambia achana naye. Okay. Ehe, haya. Mtoto wako sasa hivi ana miaka 16. Ndio. Nataka unielezee ulivyomlea kuanzia mtoto mpaka anafikisha miaka 16. Ni changamoto gani ambazo umepitia wewe kama mzazi katika kumlea mtoto wako?
Changamoto niliyopitia ndo kama hivyo, mtoto alikuwa anyonyi maziwa. Maziwa alikuwa anatumia ya kopo. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana. Saa nyingine maziwa ya kopo nakuwa sina. Mtoto mpaka nikawa nampa tena uji baada ya uwezo wa maziwa sina, maana nilikuwa napewa, kuna mtu alikuwa ananipa msaada wa maziwa naye akashindwa. Basi yani ndo saa nyingine maziwa ndo kama uji huo pia nakuwa nakosa. Mtoto akawa tunaishi kitabu, yani kula shida, yani hatupati huduma ya kula. Kula yetu ilikuwa shida. Saa nyingine mtoto yani tangu asubuhi mtoto hajatia chochote mdomoni. Pengine mchana au jioni ndio unaweza tukapata mtu akajitokeza, tunapata riziki tunakula, ikishindikana tunalala. Na mimi mwenyewe ndo saa nyingine kutokana na afya yangu kuna vitu vyangu nilikuwa natakiwa nimeze kunywa, lakini nashindwa kutokana na afya, ndo kama hivyo. Kula yangu ilikuwa shida. Kwa hiyo saa nyingine mpaka nilikuwa napitiliza. Hata dawa zenyewe nilikuwa simezi kutokana na hiyo uwezo wa kula nilikuwa sina. Uwezo, maisha yalikuwa magumu.
Maisha yalikuwa magumu.
Ikawa afya yangu ikawa pia imeteteleka kutokana na hiyo dawa, nikawa simezi kwa wakati. Kwa hiyo ikabidi CD4 zishuke sana. Nilivyoshuka nikalazwa hospitali. Nilipotoka kule hospitalini wakanipa msaada wa uji, wa unga wa uji, wakanipa kama pakiti 5. Mimi nakunywa uji. Kwa hiyo ule uji niliopewa pakiti za kule nikawa nampa na mwanangu.
Kwa ajili ya kupata masuala ya chakula si.
Masuala ya chakula.
Pole sana. Na hapa mnaishije ishije sasa hivi sasa?
Naishi ndio hivyo, yani zaidi tunaweza tukakaa hapo ninapokuambia tangu asubuhi hajala kitu. Ndio saizi hapa kuna mtu kamnunulia maharage ndio yako hapo jikoni hapo. Hata kuyaunga sijayaunga na hata hela yenyewe kungenunulia hiyo nyanya mafuta sina. Lakini maharage yako hapo jikoni saizi mpaka saizi hajala.
Kuna mpaka sasa hivi hajala.
Mpaka sasa hivi hajala.
Na kuna vidonge vyote hapa anatumia?
Hatumii vidonge.
Kwani wewe ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa sijishughulishi na kipindi cha nyuma hicho, wakati ana miaka 3 4 nikawa naenda kufanya kazi ya ulinzi. Lakini kutokana na baridi na afya imeshindikana, ikabidi niache.
Haya, wewe ombi lako ni nini sasa kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu ndo kama hivyo, kama kuna sehemu ya kuhifadhi mtoto, ya sehemu ya wanaolelewa watoto, basi aje achukuliwe apelekwe huko, kama kusoma, kama kufanyaje, kutokana na mimi mwenyewe afya yangu ndo kama hivyo. Yaani kila siku ninavyokuja stili zinashuka. Yaani mpaka sasa hivi hata kumnyanyua nashinda. Nachofanya nafanya kumburuza. Siwezi kumnyanyua.
Unamburuza.
Namburuza.
Kwa hiyo hizi alama ni kwa sababu ya kumburuza?
Kumburuza.
Huko. Kwa hizi alama zote hizi kwa sababu ya kumburuza. Maskini. Sasa. Kwa maana unashindwa kumbeba. Kwa sababu ni kumburuza. Huku ni bondeni sana unakaa. Na hapa umepanga, umefanya
Hapa tunakaa nyumba ya familia.
Nyumba ya familia.
Ndio.
Na ni bondeni sana, maji haya
sana, maji yamejaa, yani inafika mpaka kiwango cha maji yanafika humu.
Yanatoka dirishani.
Yanaingilia dirishani, yanafikia humu. Kwa hiyo ninachofanya mimi namuokoa tu kwanza huyu, nampeleka nyumba za juu. Basi vitu vinaondoka. Ndio hivyo maisha. Na kipindi ikishaondoka maji kunakuwa na ile wanaweza katokea watu wakanisaidia kufanya usafi, kuna chemchemi.
Chemchemi.
Chemchemi unaweza kufika maji mpaka humu.
Kwa magoti.
Kwa magoti.
Kwa hiyo inafikia kipindi tunalala humu wote. Sasa kushakuwa mkubwa. Bale zima ile sasa hivi.
Tangu kumzaa huyu mtoto, kitu gani unaweza ukasema kwamba huwezi ukakisahau kutokana na changamoto ulizopitia juu yake?
Yaani huyu mtoto sitosahau, yani kuna mdada mmoja aliniambia kwamba nikamtupe hapo bondeni. Kipindi hicho ana kama mwaka. Aliniambia nikamtupe.
Maji au?
Tukamtupe bondeni kwenye mitakataka. Nikamwambia haitowezekana kutokana mimi watoto wanajua kwamba na mtoto 1 2 3. Akaniambia basi kama ikiwa hivyo uwezi. Twende tukamtupe, tukamweke kwenye geti za Mburahati kwa wanaolelewa watoto. Nikamwambia pia siwezi. Siwezi. Nitavumilia naye kwa shida na raha. Ndio niko naye, napita naye. Nakaa naye. Changamoto ndio.
Najua unapitia changamoto nyingi sana hasa ukimwangalia mtoto wako na jinsi alivyo. Pole sana. Maana najua ulitamani kumuona kama watoto wengine, unatamani kumuona siku moja akitembea, unatamani kumuona naye kidogo akiendeleza. Na miaka 16 ni miaka mikubwa sana kwa watoto ambao tunaona sasa hivi wa kiume. Miaka 16 ni wakubwa. Miaka 16 ambao umeweza nao pamoja.
Nimezaa nao.
Na ukiona roho inakuuma
sana kwa jirani mbaki.
Kwa kubwa hasa ambacho nakiomba kwa watu na hata watu wengine ambao wanashughulika na kulea watoto hawa, cha kwanza, kama kuna kituo chochote ambacho kinaweza kuja kumchukua mtoto huyu, kije kimchukue.
Mimi mwenyewe nguvu sina. Nguvu sina na cha kumlisha sina. Pa kulala ndo kama hivi tunalala wote humu ndani watu wanne kitanda kimoja. Nashindwa kumweka chini kwa sababu ya ndani kuna vuja. Mvua zikinyesha. Kwa hiyo ningeomba kama ingepatikana sehemu ya kaka atakwenda kumwangalia hata kwa mwezi mmoja.
Usilie mama.
Mtu akitokea akisema nataka nikupe pesa kwa ajili ya uende labda ukapange sehemu ya juu huko kidogo, atakupe na kapesa ufanye fanye ka biashara, unaweza kufanya?
Naweza.
Ni biashara gani ambayo unaweza kufanya?
Ingine nipike tu maandazi, maana hata nikisema nikafanyia biashara mbali siwezi, sababu namwachaga huko. Kama hivi. Siku moja nimemwacha, nimeenda huko madrasa, nimerudi nimekuta mwanangu kaunguzwa moto.
Kaunguzwa na moto. Na nani aliunguza?
Namuuliza nani? Anataja kaka kaka.
Wapi wamemunguza?
Umo unaunguza na moto kokote. Ina maana hata ukiondoka hakuna mtu ambaye atakuwa sahihi wa kumwangalia, si ndio? Ina maana hata kama biashara inabidi utafute biashara ya kufanya ambayo itakuwa karibu na mtoto wako. Pole sana. Pole na changamoto zote ambazo unazopitia.
Ndiyo.
Mi bwana, mimi sina kikubwa haswa. Kidogo changu nachobarikiwa ni hiki, mtazamaji wa DTV, nachobarikiwa ni hiki mama. Hii shilingi 10,000 sawa? Itakusaidia kula siku ya leo, utatafuta chakula utakula wewe na mtoto wako, sawa? Kama watu wengine wakijitokeza kukusaidia itakuwa vizuri sana. Ukimwangalia mtoto wako huyu na magumu yote ambayo umeyapitia nayo na mtoto wako, yamekufundisha nini haswa?
Fundisha ndio uvumilivu. Uvumilivu. Yaani ningekuwa sina uvumilivu, kama hivyo ningechukua uamuzi wa kwenda kumtupa kokote au nikamwacha tu ndani mimi nikakimbia au ningekuwa namfungia ndani. Lakini namtoa nje namweka hapo nje anakaa. Aizie. Simfichi. Kwa hiyo naomba jamii wenzangu kama wana watoto kama hawa wasiwafiche ndani. Waweke tu hadharani.
Haya bwana.
Jamii inamchukuliaje mwanao?
Watu wanaokuzunguka hapa.
Wenye kuona huruma ndo kama hivyo, wanaona huruma analeta, mwingine analeta unga, mwingine analeta sukari, mwingine analeta sabuni. Wenye imani zao.
Wenye imani zao.
Kuna ambaye labda ilitokea aliwahi kumnyanyasa mwanao?
Mnyanyapaa kwa aina yote.
Mnyanyapaa wapo wanaomnyanyapaa.
Ikiwa hawa ambao pia wamemchoma.
Wapo wanaomnyanyapaa. Wengine ndo kama hivyo unaona anaanza akatambaa. Akatambaa mpaka huko. Sasa mwingine anaona kero, kwani umekaa mlangoni kwangu, anampiga teke anaruka huko. Mimi naisha tu kumchukua mwanangu basi njoo kae huko. Usiende mlangoni kwa watu mwanangu.
Pole sana.
Sasa kama hivi sasa anakuwa anajisaidia, uwezo wa kumnunulia pampers sina. Anakuwa anajisaidia. Kwa hiyo anakuwa anachafuka, anachafua ukumbi. Sasa ingine anakuwa nimetoka nikirudi namkuta yuko peke yake, watoto wamemkimbia. Nachofanya namuandaa mwanangu. Nachukua maji, sabuni, napiga deki, namsafisha, nachukua nguo nambadilisha.
Pole sana, sasa inauma sana. Pole sana na changamoto zote ambazo umezipitia hapa wewe na mtoto wako. Pole sana. Pole sana, naamini Mungu atajalia kwa kila jambo ambalo limetokea hapa. Na mtoto wako huyu hawezi kufanya nini na nini na nini?
Yaani hawezi chochote unavyomuona. Yaani hapa ni kila kitu nimwangalie mimi. Akijisaidia mimi, maji mimi, kula mimi, hawezi kushika hata kitu chochote hata kutumbukiza mdomoni.
Hawezi.
Yaani nikitaka kula nimpakate hivi nimlishe, tonge moja anaweza kukaa masaa mawili.
Na kuhusu masuala labda ya kiti kile cha kukalia labda.
Cha kukalia huyu hawezi kukaa, pengine viti vya kukaa vya kufunga funga na kamba.
Ndio kidogo ameweza vikamsaidia.
Huyo kamsaidia.
Hebu tutajie namba yako ya simu ambayo inaweza ikasaidia kuingiza michango aina yote.
Namba ya simu 0787 58 06 33.
Nirudie tena.
0787 58 06 mwisho 33.
Na kutumia pesa jina toka na.
Saidi Maege.
Haya, pole sana. Pole na changamoto zote ambazo unazopitia. Mwenyezi Mungu naamini aleta pesa kwa kila jambo.
Mtazamaji wa DTV, inauma sana kwa mama yetu huyu. Kwa wewe ambao unatazama habari hii, usiishie tu kutazama bila kuchangia chochote, basi unaweza ukaruhusiwa kuchangia chochote kitu, mradi tu tuweze kumsaidia mama huyu. Changamoto anazopitia na mtoto wake ni kubwa sana. Kwa hiyo na hapa alipo anaishi bondeni, mvua ikinyesha tu maji yanajaa, anahangaika sana huyu mtoto. Kwa hiyo ana maombi mawili kwenu nyie ambao mnamtazama hapa kupitia DTV. Kama kuna kituo chochote ambacho kitamwezesha kwenda kumchukua mtoto huyu, mradi tu aweze kupata msaada, mama mtu aweze kwenda kuwa anamuona tu mtoto wake, basi itakuwa ni vizuri. Lakini pia kama ikiwezekana, mtu atajitokeza kusema bwana, mimi nataka nikupangie hata chumba ukae huko juu, kafungue ka biashara hiki uendeshe na maisha na mtoto wako, basi itakuwa yote heri. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia mama huyu. Historia tumeisikia fupi tu na ni inaeleweka. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia mama huyu. Na kupitia DTV naitwa Fabian Kisaka. Until next time.